Zungumza na Oscar Richard atueleze tu namna ambavyo amefanya maandalizi kuelekea katika pambano tarehe 24 pale Ubungo Plaza dhidi ya Adam Mbega. Nini ambacho amejiandaa? Tunafahamu anatoka katika ile gym ya Knuckles. Knuckles bila shaka unafahamu ya kina Mfaume Mfaume, eh?
Yeah.
Karibu Oscar.
Kikubwa ni kwanza ningependa kumshukuru wa Tanzania na kwa support kubwa na sisi mabondia. Hii mechi ya tarehe 24 ni kama tembo kumpanyanya kukanyaga. Amini kweli yeye ni bondia mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi yake. Na ng'ombe anenepi siku ya mnada, siku zimeshaisha. Amini tuna takriban siku kadhaa tu kuelekea kwenye game.
Siku 10 mpaka sasa.
Kwa hiyo na mnachoweza kumwambia mpinzani hawezi kumaliza, na wadau na wapenzi wa ngumi waje waangalie ngumi imenyoka ambayo atapigwa mtu vile ambavyo nimeteniwa na kocha wangu. Kitaka kupigwa shingo atapigwa shingo, atapigwa mbavu changa, atapigwa chembe, atapigwa kidevu. Kwa hiyo ni waahidi wa Tanzania waje waangalie burudani, timu Oscar Ritaji, timu Knuckles yote waje kwa wingi sana.
Team Knuckles ina kijiji kikubwa sana. Unapozungumzia Team Knuckles watu wanakuwa wengi. Tunafahamu show za Mfaume Mfaume bana zilivyo. Vipi maandalizi yamechukua muda gani mpaka sasa? Zinasalia takriban siku 10.
Maandalizi takriban miezi 4. Tulikuwa tuko zetu kambini na timu yangu Knuckles Camp, ikiwemo kocha wangu Lama Jaa pamoja na maneja Garibu pamoja na timu yangu Knuckles Camp pamoja na mwenyekiti Ngemba. Tumejiandaa vizuri na tunaga jambo dogo. Sisi kwetu hata kama shughuli akiondoka mtoto ni kijiji. Kwa hiyo ninachomwambia mpinzani, timu yangu imejiandaa vizuri, na siku hiyo wapenzi na mashabiki na watoto wa media waje waone jinsi tunavyokuja na tunaposeva na mabibo yote inahamia Ubungo Plaza.
Hii dabi pengine itakuwa dabi ya namna gani? Tunafahamu kulikuwa na pambano la Mfaume Mfaume na Idi Pialali halikufanyika kule Arusha, liliahirishwa siku ile tarehe 26. Hili vipi? Pengine tusishuhudie yale ambayo tuliyashuhudia Arusha siku ya Boxing Day tarehe 26.
Hii ni dabi, lakini ninachoweza kuambia Knuckles we are unstoppable, yani hawezi kutustopisha. Sisi Knuckles kama Knuckles siku zote huwaga ni watu wa kushinda forever all. Yani ni watu wa kushinda tu siku zote. Kwa hiyo ninachowaambia wapinzani kweli wao ni wazuri, naamini wao wenyewe wanatafuta kiki kupitia Knuckles, ila sisi tuko juu zaidi yao. Na siku hiyo ninachowaambia Watanzania waje kwa wingi, waje kuangalia ngumi imenyooka. Na tutasepa na kijiji, mabibo yote itahamia Ubungo Plaza kama unavyosema, kwa sababu hatunaga jambo dogo. Vibibi, sijui mama, sijui nani, wote watakuwepo ndani ya Ubungo Plaza, kwa sababu kijana wao naenda kupigania ubingwa wa TPBRC, ubingwa wa taifa. Maana siwezi kuwaangusha, lazima mkanda niupeleke mabibo. Yeah.
Unadhani mpaka sasa maandalizi ya miezi 4 yanatosha kusema kwamba upo tayari kwa lolote muda wowote dhidi ya Adam Mbega?
Na maandalizi tuliojiandaa ni maandalizi ya muda mrefu sana. Kwa hiyo ninachoweza kumwambia, yani ilikuwa sio yeye, ni bondia ambaye hata mwenye nyota 5 duniani hata awe namba ngapi ndo akucheza naye.
Acha bana.
Yani kwa yeye yani kama tembo kumpanyanya kukanyaga.
Kwa sasa hivi ukiletewa mtu kama Mandonga mtu kazi, uko tayari?
Mandonga kweli ni mtu kazi, tupe heshima yake. Sasa hivi amekuwa bondia mzuri, na sisi timu Knuckles ni timu yetu pia, timu Mandonga ni blaza, hatuwezi kumwongea nini, ila kwenye mazoezi, kwenye sparring kuna vitu ananipa pia. Yeah.
Okay, na maana unafanya naye mazoezi Mandonga?
Yeah, ni timu yetu pia.
Ni mtu wa namna gani akiwa gym, mbali na ulingoni, namna ambavyo watu wanamshuhudia, mbwembwe zake, manjojo yake kabla ya kupigana?
Ni mtu fulani ambaye respectful sana, afu ni mtu ambaye mtu wa joki joki sana, yani kuwa naye mazoezi. Yani ni mtu wa joki sana, ukikaa naye lazima ucheke, yani haipiti siku au haipiti sekunde, lazima ucheke.
Hamjacheka.
Yeah.
Na mna train pamoja.
Na anakujaga tu mara moja moja, time on time tunakuwaga naye timu Knuckles pale.
Vipi kwa upande wa Mfaume Mfaume, mpo naye kwenye team Knuckles, pengine kuna vitu anakuambia kuelekea katika pambano hili dhidi ya Adam Mbega ambaye watu pia wanakufahamu vizuri?
Da, ni sumu nyingi sana ambazo tunapewa.
Unapewa sumu.
Yaani sio maneno, yani napewa sumu. Kwa sababu tayari tushaingia kwenye dabi, na dabi siku zote inajulikana Simba na Yanga. Hata kama Yanga inakuwaga mbovu, Simba nzuri, lakini ikishakuwa dabi inakuwaga kuna ugumu. Ila kwamba sasa kwa hii dabi sisi tunataka kuwazilishia kama nilivyosema, Knuckles we are unstoppable. Yaani hatuzuiliki. Yaani kama unalazimisha kama kuzuia maji ndo kama Knuckles. Ina maana wanashindana ila lakini hawatuwezi.
Kwa pengine mwisho wa siku tutashuhudia timu Mfaume na timu Pialali.
Hiyo ipo suni, inapikwa jikoni na bondia yetu yuko vizuri, yuko mazoezini toka tumetoka Arusha. Yaani yuko fiti kama nondo. Yaani hata kama mechi wanasema iwe kesho, sisi tuko tayari kwa sababu sisi ndo wafalme wenyewe wenye ngumi zetu. Yeah.
Kwani shida ni nini hasa Manzese na Mabibo jamani?
Hawataki kukubali, Knuckles ni taasisi kubwa. Yaani hawataki kukubali. Mwisho wa siku hata kama unakuwa unapinga, ila mwisho wa siku itabidi ukubali tu kwamba huyu mkubwa mkubwa tu, lakini sasa kama mtoto anataka kushindana na wakubwa itabidi upewe adhabu. Ndio hicho ambacho ng'ang'ania. Na ile swala lilotokea Arusha Amshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama tulivyosema silaha ya kuchanganya ubongo na damu ilikuwa iko tayari na lolote lilikuwa linatokea hapa. Washukuru wamemuokoa. Na hii tarehe 24 na waahidi waje waangalie tena ngumi za kila rangi. Kama nilivyosema, nilivyoteniwa na kocha wangu, akitaka kupigwa shingo atapigwa, akipigwa mbavu atapigwa. Yaani vile atakavyokaa ndo atakavyopigwa hivyo hivyo.
Oscar, mwamko kwa Tanzania sasa hivi umeonekana kama kuwa mkubwa hivi kwa hivi vitasa na tuseme tu masumbwi kwa ujumla. Kwako hii inaleta chachu ya namna gani kuendelea kupambana na kutafuta vijana wengine wengi kwenye vitasa?
Kikubwa bwana, kama ninapo sisi wengine tumetokea kwenye maisha magumu. Ni kipaji ndo nilio, kwa sababu sina kazi ambayo kusema nini zaidi ya ngumi. Kwa hiyo lazima niwe makini kwenye ngumi, na nashukuru Mungu, timu yangu, kocha wangu la Majaa, meneja yangu Karibu anatoa support kubwa sana, anaamini kwamba naweza kuja kuwa bingwa wa dunia, naweza kuja kuwa bingwa wa Afrika, naweza kuchukua mikanda mikubwa. Kwa hiyo tumeanza na bingwa PST. Kwanza mimi ni bingwa PST kilo 55 Tanzania. Na huu bingwa wa taifa naenda kuchukua tarehe 24 wa TPBRC. Kwa hiyo mimi nitakuwa champion wao. Yeah.
Mapambano ya ndani tunafahamu huku unafanya pia vizuri sehemu ambako meneja wako anakufundisha vizuri na kocha pia. Vipi kuhusiana na nje, target zako pia na ndoto zako huko?
Nje waga tunaenda kucheza kama inakuwaga ni bahati nasibu, kwa sababu mtu anapokuwa kanda event uende kwa bondia yake kuna mazingira magumu, na ndio maana sasa hivi unaona event kibao, mabondia kibao wanatolewa nje nao waje wacheze hapa hapa ili na sisi tufike kama wao, kwa sababu games zikiwa za nje. Na uzuri wake timu yangu na Kozi pamoja na kocha Majaa amefanya maamuzi sasa hivi ni kucheza mechi za ndani tu mpaka tutakapofikia lenke za nyota 5, nyota 4.5, nyota 3.5 ndio tunaweza kwenda kucheza mechi za ugenini, kwa sababu wao wenyewe washajiwekea malengo kabisa kwamba mimi nitacheza ndani tu. Yeah.
Na kocha anamwahidi nini sasa, kwa sababu yeye anatamani ufike hiyo level ya nyota 5?
Kocha anaamini, na ndio maana kila siku ananipa sumu, na ndio maana unaona kila siku nawapiga watu, tunapigwa mapivot, anazunguka hapa na hapa. Ni sumu ambazo kocha ananipa, na anaamini kocha ipo siku tutakuja kukutana bondia mkubwa duniani na tutafanya maajabu na tutashinda.
Zungumza na wana Mabibo na Manzese kwa ujumla, kwa sababu nyie ni viunga ambavyo ni majirani na mna hasadi zenu na visa.
Anachoweza kuambia kwanza timu yangu na Kozi Camp, wana Mabibo, Manzese, Mbagala, wapi wapi, Dar es Salaam nzima na Tanzania nzima, Afrika nzima, duniani kote, kwamba kijana wao ambaye nawakilisha vizuri, sijawahi kuangusha, tarehe 24 waje washuhudie kazi Ubungo Plaza, ambao watakuwa hawana nafasi, watakuwa kwenye runinga, wataangalia event na watashuhudia jinsi kijana wao wanavyochukua ubingwa.
Nikushukuru sana, nikutakia pia kila la heri hiyo tarehe 24.
Asante, asante sana.
Na mtazamaji wa Ayoma Media, ni Oscar Richard huyo akizungumza hapo maandalizi kuelekea katika pambano lake siku ya tarehe 24 Ubungo Plaza dhidi ya Adam Mbega. Nini ambacho kitakwenda kutokea? Kumbuka yuko chini ya gym ya Team Nako, tunafahamu wapo humu wakina Mfaume Mfaume, lakini pia watu wengi pia wanafanya mazoezi humu akiwemo Karim Mandonga. Na amezungumza hapo namna ambavyo anapewa vitu na Mfaume Mfaume kuelekea katika pambano hilo dhidi ya Adam Mbega. Zaina Muhammad hapa.